Na mbali na hao, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa muungano wa walimu KNUT wanamtaka katibu mkuu wa chama hicho Wilson Sossion kuondoka.
Aidha, wanasisitiza kwamba wako tayari kumwapisha naibu wa katibu mkuu Hesbon Otieno kuchukua mahala pa Sossion.
Wakiongozwa na Otieno, viongozi hao walieleza kwamba walimsimamisha kazi Sossion kwa sababu hakuheshimu maagizo ya viongozi na wanachama wa KNUT.
Walieleza kwamba ingawa walitumia njia halali kumng'atua Sossion, watangoja uamuzi wa mahakama kuhusu swala hilo.
Otieno pia alimuonya Francis Atwoli kutoingilia shughuli za muungano wa walimu nchini KNUT.
And let it be known, we never suspended him because he is an MP. He has two jobs. That is not our business. If there is a case, it is there. People took it there. The courts will make a ruling. He should not confuse people. We don't care about the salaries he gets. That is his. But if the case in court will be judged otherwise, so be it. But for us, we followed the law. And if he's challenging it in court, yes, the court will make a ruling.
The other time we told Atwoli, leave KNUT issues alone. We are not affiliates of COTU. We are affiliates of TUC Kenya.